Nafsi yangu nakupa wewe, na usiniache Mwokozi, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi zaidi. Ndio. Mwongezee tena Bwana makofi na vigelegele. Ifike mahali utambue uko katika nafasi gani. Siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, usikubali fadhila ya mtoto, kwamba kwa sababu mtoto amesoma leo ana mali ana nini, anaweza akaja nyumbani akafanya anavyotaka. Hiyo utakuwa umemkosea Mungu adabu. Hata kama unasomesha mtoto akawa tajiri kiasi gani, utajiri utakuwa ni wa kwake. Kile alichoamua kuleta akakupa, utamwambia asante, lakini angalia asizidi kichwa chako, kwamba tu akaamua tu afanye anavyotaka kwa sababu mama hana chochote, baba hana chochote, wala waniambii kitu chochote. Haiwezekani. Akikwambia chukua, sawa. Mimi siku moja mtoto wangu Joshua alikuwa anafanya kazi yake ya utalii. Sasa akawa amerundika pesa yake, akarundika mpaka ikafika 400,000 kwenye kibobo, wao na mama yake. Sasa wakaweka inalindwa tu, mama akija ananiambia angalia usiguse hela ya mtoto. Nikamwambia wewe, kama hata draw yako siigusi, sasa naenda kugusa mali ya mtoto ya nini? Maana unapogusa, maana yake mtoto akijua baba amechukua hela yangu, maana yake mtoto anaona huyu babangu hataki maendeleo, si ndio? Siku akaja anavunjia hapo mbele, kuna kazi yake alitaka kufanya sasa na nguo. Kavunja kibobo, kavunja kibobo, akahesabu mpaka ikafika 400,000. Sasa akaniuliza nikugawie ngapi? Sasa nikamuuliza hii hela ndogo namna hii utanigawia shilingi ngapi? Nenda kampe mama yako hela ya soda. Akaniambia hapana, nataka nianze kwanza na wewe, maana ndio baba. Nikamwambia sawa, lakini bado hujafika mahali ambapo nitakwambia nigawie kiasi kadhaa. Mimi ndio nikuulize nikupe ngapi? Hivi baba unasema kweli? Nikamwambia nasema kweli. Akachukua pesa yake akaweka mfukoni akaondoka na tukaendelea maisha. Kesho yake akaja bado nikatoa 10,000 nikamwambia hii hapa ni ya soda. Unaona? Ninamfundisha elimu hiyo kwa sababu ya watoto wake. Kwa sababu ngoja niwaambie, mzazi wa kiume au mzazi wa kike anapopiga familia yake vita, yani mke au mume na watoto, unapopiga alafu wananung'unika, maana yake hapa mbele huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tuangalie sana watu wa nyumbani. Kwa tunapiga kwa sababu ya watu wa nyumbani, sio kwa sababu ya adui au mama Kachiki ni mchawi umekaa naye jirani. Hapana. Kama anakupiga kwa uchawi, maana yake hiki kitu kimetokea nyumbani, kimekuja kwako. Sasa inabidi urudi kule nyumbani ukaangalia ni wapi ambapo umeharibu, utengeneze na ndugu au utengeneze na baba au na mama pale nyumbani au na majirani wa pale. Hakuna jirani wa aina yoyote mahali utakapoenda kuishi akazua vita. Hapana, vita vinaanziaga nyumbani. Kwamba kuna mtu anakujua unaitwa nani? Magdalena. Nani? Fulani fulani Mole. Ndio, umezaliwa na mama gani? Umezaliwa na mama Kiwelu. Ehe, tarehe ngapi? Tarehe fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Aha, sawa. Wanawasiliana na mchawi aliyoko kule. Bwana, huyu tarehe zake ni hizi, amezaliwa hivi, amezaliwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Kwa hiyo ukitaka kufanya fanya 1 2 3. Sawa. Anaonekana yule ndio anayefanya kazi, lakini kuna mtu ametoa ripoti huko kwako. Mpaka uje ukamatwe na mali ya wizi, maana yake kuna usalama wa taifa, kuna mtu wa jirani yako amekusemea. Hebu jilishe kwenye kichwa chako. Jilishe tu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona vita vimeanza, haina maana kwamba ni vita vya huduma. Hapana, rudi nyumbani kwenu, angalia. Mbinkacha, nani mbaya yuko kule. Kwa sababu unapotembea unakuwa kama mtu amefungwa chupi ya mpira. Kwa hiyo kule aliko Mwanza anakuona Mariam, kuna wakati unafika hivi alafu anavuta namna hii, alafu anasababisha watu wa jirani wanakurushia uchawi. Unafikiri ule mtu wa jirani anakujua? Hapana, kuna mtu ametoa mawasiliano, ripoti zako kule nyumbani. Sasa unaposali kama binti.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Ukiona kura yako imeanguka, haina maana kwamba hapo unapoishi ndivyo wamefanya. Pana, imeangushwa kwa sababu ya watu wa nyumbani hawakutakii maendeleo yako. Lakini utakapowadhibiti kwa nguvu ya Mungu alafu ukawashinda, wanarudi sasa, wanaanza kuambia, dada, habari ya saizi, unaendeleaje mwanangu, hebu barikiwa kabisa. Maana nakumbuka siku moja kuna sehemu palikuwa pakijengwa nyumba kila siku, hiyo nyumba lazima iishie hapo na iozea na iporomokea hapo iishi. Lakini kumbe kulikuwa kuna wabaya ndani, pamejengwa sasa nyumba. Nakumbuka huyo mama yule wa upande ule wa kule, upande wa juu hivi, kwa pale shambani kwa kule juu, akaja siku moja akaniambia, baba, kweli nyumba imeshasimama hapa kweli baba? Sasa nitapata leo hela ya soda kidogo. Nikamwambia sasa hivi sina hela. Akasema leta mikono nikutemea mate. Nikamwambia hapana, tema na hapo chini tu nitaona. Wewe akatema tu, barikiwa sana, jenga sana umalize. Nikamwambia sawa, na baraka zote za watu ulizofunga nimezichukua zote. Unafanya vitu mpaka mchawi akifika anaangalia namna ya kufanya, anasema hapana, wacha nitafutie urafiki na huyu bwana, tuendelee kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe.